Yes, mtazamaji wa Cawabe Sport, unachokiona mbele yako hapa, tuko beach ambapo leo tumekuja kupiga story na kakake na Feisal Salum Feitoto. Tunajua kuna baadhi ya mambo mengi sana yanaendelea hususan kwenye dirisha hili la usajili. Feisal Salum Feitoto anahusishwa kutimkia Simba Sport Club na watu wengi kwa wakijiuliza maswali mengi sana, na hapa ndipo na kakake na Feisal Salum Feitoto ataliweka wazi hili swala. Kaka Fei, mambo
E bana, safi tu, kheri.
kheri kabisa, naona kuna upepo fulani.
Ah, mambo yanaenda. Ah, tunakula neema, tutafanyaje sasa? Mdogo wangu ananiwezesha, na ukiangalia hapa niko bichi kidogo. Nakula upepo wa bahari. Unajua kuna sometimes weekend kama hizi tukiwa na mapumziko kama hivi, lazima uje upate upepo kama hivi, urefresh your mind. Kwa hiyo nimekuja kurefresh, na unajua sisi watu wa kisiwa tunapenda sana sehemu kama hizi za upepo.
Vitu vyeni.
Kwa hiyo nipo hapa na refresh mind na nakula neema tu za Feisal au za Mo. Neema za Mo Dewji. Kwa wapi ile Mo Dewji?
Neema za Mo?
Dewji, Mo Kola.
Neema hizo zikoje?
Ah, sasa Mo Dewji kama hela, kwa nini sile neema? Kwa sababu Mo Dewji ndo kamwezesha kijana wangu kuingia Simba Sports Club na kamsainisha pale, kampa hela tena dau kubwa, dau nono na pesa nzuri tu ya mshahara. Kwa nini mimi nisitambe? Na lebo yake lazima tuhitaji tu Mo Dewji hapa.
Pengine watu wengi sana wanasema kuwa Azam fedha anayolipa Feisal Salum Feitoto hamna klabu yoyote ambayo itaweza kumlipa, na watu wengi wanataka kujua hili swala, maanake dirisha la usajili limefunguliwa mpaka sasa hivi ni tetesi tu, ila kama ukimya umetawala hivi.
Ah, ukizungumzia kwamba kwa pesa yote hawezi kulipwa, maana yake hawezi kulipwa pale kipindi yuko Azam. Lakini akihamia timu nyingine anaweza kulipwa pesa zaidi ya ile. Kwa hiyo kwangu mimi siwakatalia hayo maneno yao ambao leo sema ni kweli hawezi kulipwa pesa yoyote ambayo yupo kwa sasa hivi, lakini akihama pale na akiondoka pale, maana yake anaweza kulipwa pesa kubwa zaidi ya pale alipo, ndio maana akafanyaje, akaondoka. Kwa hiyo hizo hoja zao hazina tatizo kabisa.
Pengine Mo tayari alishamalizana naye, kwa hiyo tusubirie tu swala la muda, maanake siku zinataradadi hizi.
Yeah, Mo amemalizana naye. Previously niliwaambia kwamba kijana amesaini mkataba awali, mara kwanza alisaini na sasa hivi wanaenda mkataba wenyewe kumalizana nao. Kuna vipengele tu vinamalizwa. Feisal Salum ni nyeupe na nyekundu, na nawaambia tunawahakikishia ile Simba itakuja kuwa moto sana, kwa sababu pale namba 10 au namba yani Feisal kwa sababu multipurpose, namba 6 anacheza, namba 8 anacheza, namba 10 anacheza. Kwa hiyo kama umemwanzisha Jean Charles au utamkuta yuko Feisal pembeni Kibisawala, kushoto kuna yule winga kutoka Vipers yule akitumbukia hapa, ujue ile balaa litakuwa ni kubwa sana, huku Kibu Dennis mkandaji. Kwa hiyo yani tusubiri tu mazuri kwamba Feisal Salum anatua Simba Sports Club. Wana Simba na mashabiki msio na hofu, kwa sababu previously niliwaambia kwamba kipindi kile kuna sakata la Feisal kuna Yanga na ilikuwa ni shida sana, alikuwa nikimsemea sana ndugu yangu kutokana na kadhia alikuwa anaoipata. Mama alisikia Samia Suluhu Hassan na kweli akalifanyia haki na akaweza kumwachia, na nikamwambia kwamba klabu ambayo atakayeenda Feisal Salum ni Azam. Watu wengi waliona kama mimi na jokes, lakini mambo walienda vizuri, akaweza akawini akaenda zake Azam FC, watu waliamini. Lakini na hii nawaambieni, Feisal Salum ni Simba jamani, aminini hilo niliwaambia. Feisal Salum ni Simba Sports Club, na wana Simba jiandaeni kwa furaha na burudani kama mnavyomshangilia Elie Mpanzuki Besawala, na mtakuja kumshangilia Feisal Salum Feitoto, na jezi yake namba 6 itakuja kuuzwa kwa mnada mkubwa sana pale Azam TV.
Kwa hiyo mpaka tayari mpaka jezi namba 6.
Kama kawaida ile namba 6 ina maana kubwa. Sisi wanafamilia ndo tunajua namba 6 maana yake ni nini. Kwa hiyo ndio maana unamkuta popote anapoenda jezi namba yake ni namba 6. Kwa hiyo ile namba 6 ambayo unaivaa Feisal Salum Feitoto itakuja kuonyesha maajabu. Maana yake hata hao wanaomchezea chezea wanaotaka kumpiga juju hawawezi, kutokana na ile namba 6 ina maana kubwa sana. Kwa hiyo atakuja ile jezi namba 6 itauzwa kwa mnada mkubwa ambao kitu hakijawahi kutokea. Na hicho Simba nishashauri sana na nishawaambia lazima Feisal Salum kabla ya kutambulishwa, ila akishatambulishwa jezi yake itauzwa kwa mnada pale Azam FC nini Azam TV pale Tabata. Itapigwa mnada wa jezi ya Feisal Salum, itafika hata kwenye milioni au milioni 2. Watu madoni wapo, watu wanaoipenda Simba. Kwa hiyo itajenga historia kubwa, usajili wake utakuwa na historia na utauza sana jezi zake. Sunderland atauza sana jezi ya Feisal Salum, itakuwa ni special na pia mapato yatakuwa ni mingi sana kwa Simba Sports Club.
Pengine mlimalizana na Azam salama salimin tayari mkaachana kwa heri, maanake tunajua maplayer wengi ambao wakitoka kwenye baadhi ya vilabu vyetu hivi kubwa vitatu hususan Azam, Yanga na Simba, akitoka kwenda sehemu nyingine aga kuna maneno sofahamu.
Maneno hawezi kuwepo kwa sababu mchezaji anataka timu ambayo atapata mafanikio mbele.
Japo wanasema mchezaji unatakiwa uionyeshe mafanikio timu, lakini ikiwa unity na umeji sacrifice alafu ikiwa matarajio hayaonekani, unatafuta sehemu nzuri, kwa sababu ukiangalia kwa mfano Kylian Mbappe yule alikuwepo PSG, alikuwa anachukua makombe, lakini ni yake ni kuchukua UEFA. Kila akifika hatua anatoka. Afu ukiangalia timu ambayo ina kila muda inafika UEFA na inachukua ni Real Madrid. Akaona ngoja niende kwenye ndoto zangu, timu ambayo naipenda. Amesaini mkataba na sasa hivi kwa Madrid na ana furaha. The same kwa Feisal Salum. Azam FC ni kama alikuwa ni daraja la kupita, kwa sababu ukiangalia timu wamecheza na mara mbili klabu bingwa hizi qualified, lakini imeishia kwenye preliminary stage, kwamba yeye anachotaka ni kwamba kucheza nini? Kucheza hatua za robo finali, nusu finali na pia aonekane Afrika. Kwa hiyo kuonekana maana yake Simba Sports Club ni timu ambayo ni kama imeshazoea, yani kwamba kila siku unaonekana, kila siku ni kawaida. Kwa hiyo yeye amechagua sehemu ambapo atakuja kuonekana, alafu atakuja kupata mafanikio mbele, kwa sababu Simba ni daraja ambalo linaweza kuwapeleka wachezaji katika mataifa mbalimbali na kuonekana. Leo hii tunamuona Samatta anacheza Ulaya, ni Simba Sports Club, kaonekana kaja TP Mazembe kacheza klabu bingwa. Wakina Sakho kwa Raja Casablanca, wachezaji wengi tofauti tofauti. Umeona, na hata hao ambao walichukuliwa na nyuma mwiko wameonekana hapo hapo Simba. Kwa hiyo tuseme tu kwamba Simba Sports Club ni timu ambayo inakuza vipaji na inaonyesha vipaji vya wachezaji. Wewe huwezi kutafakari kwa akili yako. Mchezaji mwenye thamani kama Elie Mpanzu Kibisawala, umeona, akachagua Simba. Wewe ujifikirie tu kwa akili yake, kwa sababu kachagua sehemu ambapo anaona mimi nitaweza kutoka kwenda kwenye ile ambition yangu ambayo unafanyaje ninayohitaji. Kwa hiyo Feisal Salum no doubt atakuja Simba na atacheza na atapata mafanikio makubwa kuchukua makombe.
Pengine kwa hapo hapo kwenye dili la Feisal Salum Fei Toto, kuna baadhi ya virabu labda na vyenyewe vilionyesha nia ya kumchukua.
Vipo kama ukiangalia Kaizer Chiefs wamemtaka, Mamelodi Sundowns wameweka pia ofa, umeona, na kuna timu pia kutoka Arabuni ile sijui ni Pyramids ile pia imemtaka, kwa sababu hakuna, nilishai kusema kwamba hakuna timu hapa Afrika isiyomtaka Feisal Salum, na kuna timu hapa Feisal akawa fiti hapa Afrika, sio hii Afrika nzima, kwa Arabu huku, kwa Waswahili wenzetu Afrika Magharibi kule kaskazini kote, hakuna timu yoyote Feisal yuko fiti asiweze kuanza first 11. Anaweza kuanza tu pasi na sababu yoyote. Kwa hiyo kusema tu kwamba Feisal hakuna timu ambayo isiweza kumuhitaji. Ni timu nyingi zinamhitaji, na yeye anaangalia wapi ambapo nitafanya ambition yangu, nitafanya malengo yangu, baadaye nijefanyaje nipate mafanikio. Kwa sababu hata unapocheza mpira baadaye unataka uje kupata mafanikio. Mafanikio yake maana yake uje uwe na nini, pesa nyingi, uwe na usaidie familia yako na uweze pia kujikimu mahitaji yako. Hatutaki ile mchezaji unamaliza career yako unakuja kuomba misaada ya kuumwa, sio unaumwa mbavu, unaumwa nini. Feisal hicho kitu hakitaki. Ndio maana watu wanamuona sana anaringa, lakini yeye anatetea haki yake na ugali wake na maisha yake ya baadaye. Kwa hiyo kwangu mimi nampa big up sana.
Pengine kwa upande wa Feisal Salum kumalizana na Simba, nyie kama familia mmetoa baraka zote, au kuna wengine wakasema no, wangeenda Uarabuni bana, kwa sababu sisi tunajua Pemba.
Ndio maana ukaniona nimevaa jezi hapa Simba Sports Club, nimewakilisha chama, na pia zitakuja nyingi tu za Feisal. Nitazivaa jezi nyingi sana kutoka Simba Sports Club. Najua Simba wana jezi nzuri, na jezi ukivaa lazima upendeze. So na mimi ninapopendeza hapa na shine na kula upepo mzuri wa bahari huku kwetu pwani pwani huku Kigamboni, kwa sababu tunakaa sehemu za pwani kwenye baridi, sehemu za matajiri. Kwa hiyo tunakula tu neema za Mo Dewji, kwa sababu tunamshukuru Mo Dewji kwa kumchukua kijana wetu na kumpa hela nyingi, kwa sababu na aendelee hivyo hivyo na azidi kumpa mshahara, na ampe bonus pia, akitoa assist ampe hela, akifunga goli nyingi ampe hela. Umeona? Yani hivyo, yani mashabiki wa Simba wakifurahi pia wamtupie hela uwanjani. Sisi ndo tunataka hivyo, sisi tunataka hela. Kwa hiyo yani kwangu mimi tu ni furaha na nitazidi kunenepa tu.
Pengine kwa tajiri Mo Dewji kumalizana na Feisal Salum Fei Toto, nyie kama familia, maana yake tunaelewa hawa matajiri, kwa mfano akiwa anamtaka mchezaji na wakamalizana naye, kuna neema ambayo anapeleka kwa familia bana, familia hiyo.
Kwanza atakula vacation ya maana, tusubiri tu msimu ukiisha, atakula vacation yake kwenda huko, atachagua nchi, kwa sababu unavyomuona kijana wangu anavyopenda Ulaya, atatafuta nchi moja kama Uturuki huko kwa kina Alpaslan, au ataenda zake huko Marekani au Inglaterra huko aende akalebata, kwa sababu Mo Dewji kamwambia kijana, wewe una tiketi yako unaenda ukalebata. Kwa hiyo msishangae siku mja kuna kwenye pipa nimepakia nenda zangu kula neema huko, msishangae. Kwa hiyo kijana wangu bwana, neema imemwangukia, na hiyo ahadi ya vacation bado ipo, na akimaliza hiyo msimu, akiingia pale akishamaliza msimu wake anaenda kula neema, anaenda kula bata huko Nje alafu atarudi huku kama mnavyomuona Kibu Dennis. Kibu Dennis aliongeza mkataba tu kenda Marekani. Aje kijana wangu wa kinini? Amesajili kabisa yani. Utamkuta China, yani anazunguka nchi kama, yani kapewa ofa nchi kama tatu hivi, azunguke tu yani, yeye aende azunguke, akae wiki, akae wiki, akae wiki, huku wao wakishaanza pre-season ndo ataungana nao huko juu kwa juu.
Pengine tumalize na hili kwa Feisal Salum Fei Toto, yeye mara ya mwisho kuongea naye alilipokeaje hili swala na alikushirikisha kiasi gani?
Hii swala nilipokea vizuri kwa sababu wanafurahi, kwa sababu ni swala ambalo ni swala zuri na ni swala ambalo alikuwa analitarajia, na ukiangalia pia na kwa upande wake alikuwa analisubiria sana. Hata kile kipindi cha Azam kidogo psychology ilikuwa iko vizuri, lakini akaja vizuri, na sasa hivi unamuona kijana anavong'aa tu, anameremeta, na sasa hivi wanamuita role model au mtu wa fashion. Sasa ona anavyotupia sasa hivi. Neema zote zile. Huwezi ukawa una neema afu ukatupia namna ile. Kwa hiyo akija pia Simba neema zitamjaa, na afu ukiangalia Simba, wachezaji wote wa Simba si unaona wanavyopendeza mzee. Wachezaji wana magari mazuri, wachezaji wana nini nzuri. Kwa msishangae tu mkamwona kijana ana Rolls Royce au ana Benz kali au ana gari kali, yani range zile za maana, anazishusha pale uani kwake, mkienda mkamfanyia interview mkakuta magari ya maana, maana yake hela anayo. Kwa hiyo msubiri tu, na huku akienda kwenye vacation anaweza akatafuta hata Rolls Royce akaitua hapo, ikawa anakuja nao mazoezini tu.
Okay, shukrani.
Asante sana.